Biashara nyingi nchini kuathirika na baadhi kusitishwa kutokana na janga la korona. Kundi moja la wanawake huko Tsavo, eneo la Maungu, kaunti ya Taita Taveta, limejitahidi kuimarisha biashara ya kutengeneza bidhaa za mshubiri kama anavyotuarifu Keith Simiyu.
Tunawasili katika kijiji hiki cha Maungu, mojawapo ya maeneo kame zaidi katika kaunti ya Taita Taveta na ambayo kwa muda sasa yamepitia changamoto ya migogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Tunakutana na akina mama hawa wawili wakivuna mishubiri kutoka shamba lao, tayari katika hatua ya kuendeleza uzalishaji wa bidhaa tofauti za shubiri katika kiwanda chao kidogo. Katibu wa chama cha wakulima hawa Emmeline Wanja anasema kuwa ukulima wa mishubiri ulichochewa na azma ya kuimarisha kiwanda chao ili kuinua hali yao ya maisha.
Kulingana na hali yetu ya anga hapa, sisi kama wamama hatuna kampuni za kutusaidia, so tukaona ni vizuri kujikusanya tuangalie ni nini kitatusaidia. Alafu tukashikwa mkono na KWS wakatusaidia na huu mmea wa kipapa, wakatufunza jinsi ya kutengeneza hizo sabuni, na sisi tukaupenda kwa sababu umekuwa unatusaidia sisi kama wakazi wa hapa.
Licha ya kuendeleza biashara zao za kutengeneza bidhaa za sabuni, mafuta kujipaka na nywele, kundi hili linasema kuwa linakabiliwa na changamoto za mtaji na soko.
Kwa sasa hivi pia tumekuwa na wakulima wengi ambao wamepanda kipapa, lakini karibu sasa waishe tumaini, kwa sababu hatujalenga, hatujafikia yale malengo kuwa tutakuwa tukivuna kutoka kwao na kutengeneza mali nyingi.
Changamoto tuko nayo hasa wakati huu wa corona, mauzo pia kutochangamana, kwa sababu ulipokuwa corona imeanza ikawa hakuna kwenda kwa mtu, ni ukae nyumbani.
Kando na hayo, kundi hilo la Tsavo Aloe linauza bidhaa zake chache kwa wakazi wa maeneo ya Maungu, huku likitoa wito kwa serikali ya kaunti kuweza kuwasaidia kifedha na kutafutiwa soko ambapo watainua mapato yao na hata ya jamii kwa kutengeneza ajira zaidi kwa vijana.
Lakini sasa tulikuwa tunaomba kama county government waje huku kwetu kwa factory, ama watuite waje wasikie kilio chetu, watuuze huko nje tu.
Malengo yetu hata ya baadaye ni kuona kwamba kumekuwa na vijana wameandikwa kazi hapa au wakifanya kazi hapa kwa mradi, kwa sababu hapa kuna kazi nyingi.
Keith Simiyu, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta.